Na wewe ambao umeyachagua mwenyewe, kuna tofauti gani na yepi yenye nguvu zaidi yanaweza kudumu?
Inabaki pale pale swala la kuchaguliwa mtu, kuchagua mtu. Mimi naenda kuishi na yule mtu, sio mama, sio baba. Napochaguliwa mimi kwamba huyu chukua kae naye, mara nyingi nasema inakuwa nimepunguza asilimia kadhaa ya upendo kwa yule mtu, kwa sababu sijakufuatilia kihivyo. Sijajua ndani yako ni tabia gani, una uwezo gani kumudu hasira zako, emotional maturity. Ukasirika unakuwaje, sikujui. Lakini pia una solve vipi shida zako mwenyewe, problem solving skills. Unaweza vipi kusolve mambo yako mwenyewe, unapambanaje mwanamke au mwanaume wewe, you see? Lakini jambo jingine, swala la communication na familia au na watu marafiki, how do you communicate with people? Una umakini gani? Ukisikiliza unasikiliza ili usikie au unasikiliza ili ujibu? You see, wewe mtu wa namna gani? Sasa mama amekuletea kwa sababu labda uko ule mzuri, labda wanapendana ukoo wao, au wanaheshima kabila moja, you see, au wanauza magari. Kuna kesi kama hiyo, mtu ana showroom za magari akamforsia binti olewa na yule dada, akaenda kujua bahati nzuri kujinyonga kwa sababu kumtaka yule mtu anaenda kuolewa naye.
Sawa.
Sasa kama naenda na force naenda kujiua mimi, lakini akujiua na leo mtu mwingine wa kawaida kabisa. Sasa namtaka mimi ni huyu, mali zao kae nazo. Sio naweka vizuri? Kwa hiyo kumchagulia mtu unaweza ndoa isidumu, kwa sababu ili ndoa iende kuna vitu vingi sana. Labda ni list ya vitu vinne. Cha kwanza tuseme kama swala la uwezo wa mtu kuweza kuishi zile hisia zake za ndani, either una furaha au una huzuni. Unaweza vipi kushirikisha mwenzako na ukawa sehemu moja, mkavaa viatu pamoja? Labda mimi na furaha sana na kutoa out. You see? Au na huzuni sana leo unalia, huyu atanibembeleza, nitanyamaza. Ni mtu wa namna gani kwa swala hilo? Lakini kama umechaguliwa sio salama sana. Lakini niseme tu kwa sisi vijana ambao changamoto kubwa ni vijana, sio watu wazima sana. Vijana hapo mambo mengi. Ukiwa mtoto nasema wewe mtoto, ukikua utaacha kwa sababu unakuwa una reasoning. Ukiwa kijana, kijana maji ya moto bwana, utarukia kila kitu. Si ndio?
Kweli.
Wanakulaumu kwa sababu na mood swings, nataka hichi mara nakiacha, nataka kile nakiacha. Kijana anapenda kushindana. Yeye anapenda kujaribu kila kitu kipya. Pia kuna ugonjwa mpya wa akili, unasumbua sana vijana, fear of not missing out, fear of not missing out. Kila kitu kipya lazima nikipate. iPhone 6 ninayo, iPhone X imekuja, sitaki kuikosa.
Sawa.
You see, kwa hiyo kila kitu unataka ukipate. Sasa kijana pia akiwa na msichana na tukio lake alivaa mtoko wa mwaka huu, mode mpya, nitoaje, fashion mpya.
Lazima.
Lazima nimiliki mwanamke kwa sababu anaenda up to date, yupo up to date. You see? Lakini anakuwa anakosea kuangalia vitu vya msingi vya kumtafuta mchumba, ambapo labda wazazi au ndugu na jamaa wengine ambao wamekuwa zaidi yake wanaviona, wanasema huyu ndio anapenda, ndio wako sawa, wanapendana, wanapendezana, wana elimu nzuri, lakini kuna vitu vya msingi hajaviangalia huyu kijana.
Wanauelewa.
You see? Kwa mfano unaweza kuangalia shape.